الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala في هذه الآية الكريمة: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم. Enyi wale ambao mmeamini, rukuuni, sujuduni, muabuduni Mola wenu subhanahu wa ta'ala, al-ibadata al-khalisa liwajhihi al-karim, waf'alu al-khayra la'allakum tuflihun. Endeleeni kufanya kheri ili mpate kufaulu. Ayuha nasu ibadallah, hakika min a'zami wa afdali al-a'mali ba'da tauhid Allah azza wa jalla as-salah. Miongoni mwa amali zenye fadhila za hali ya juu baada ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumfanyia tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala, ukipenda sema baada shahadatain, bora ya amali ni amali ya sala. Na ndiyo maana amali hii ya sala Allah tabaraka wa taala alipotaka kuifaradhisha kwa Waislamu alimpaisa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akamfaradhishia hii sala tano baina yake na baina yake, yani baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pasina kupatikana kwa wasita wala ukati wa Jibril alayhi salam. Alipomfaradhishia haji, alifaradhisha haji kupitia Jibril alayhi salam, kadhalika saumu Ramadhan, kadhalika zaka. Lakini alipotaka kumfaradhishia zaka, alipotaka kumfaradhishia as-salah, alimpeleka kwake subhanahu wa ta'ala. Ayuha an-nas ibadallah, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha katika Qur'an tuchunge sala na tuzihifadhi sala. Akasema subhanahu wa ta'ala: hafidhu ala salawat was-salati al-wusta Waqumu lillahi qanitin, hafidhu ala salawat, ay wadhibu ala adaiha fi mawaqitiha. Hafidhu ala salawat, zichungeni sala, zihifadhini sala, zisalini sala katika nyakati zake. Wassalati alwusta, na sala ya katikati ambayo ni salatu al-asr. Akatutaka Allah subhanahu wa ta'ala tuzichunge sala ala al-umum, na akatutaka Allah subhanahu tuichunge salatu al-asr ala al-khusus. Was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Na akataja subhanahu wa ta'ala maneno yake mubayyinan, hali ya kuwa anabainisha ala anna al-muhafadhata ala hadhihi al-ibadati al-azima min a'zami al-asbab al-musila ila al-janna. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia katika Qur'an kwamba kuzichunga swala na kuzisali swala katika nyakati zake, jambo hili ni miongoni mwa sababu adhimu ambazo zatufikisha katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Unayetaka pepo, pepo ina njia zake. Miongoni mwa njia za pepo ambazo hukuwasilisha wewe peponi ni kuzichunga sala. Anasema Rabbuna subhanahu wa ta'ala, anasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao wanazihifadhi sala zao, wanazichunga sala zao, wanazisali sala katika nyakati zake, wanazisali sala biarkaniha wa ashratiha wa wajibatiha wa hayatiha. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, wana nini hao? Ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi. Watarithi nini hawa? Watarithi pepo ya Firdaus. Alladhina yarithuna alfirdausa, ambao watairithi pepo ya Firdaus ambayo ni afdalul janna wa awsatuha wa a'laha, pepo ya juu iliyo kati kwa ujuu, iliyo na ubora ni pepo ya Firdaus, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mkitaka kumuomba Allah pepo muombeni al-Firdaus. Firdaus wataipata wanaochunga sala. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-Firdaus. Asiyesali haipati pepo. Alladhina yarithuna al-Firdaus hum fiha khalidun. Bali akasema subhanahu wa ta'ala, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika fi jannatin mukramun, na wale ambao wanazichunga sala zao, wakizisali katika nyakati zake, wakizisali katika ubora wake, wakiendana na nguzo zake na sharti zake na yale ya wajibu yake, kadhalik kuendana na haia ya sala. Hawa ndio waliohifadhi sala. Watakuwa wapi hawa? Anasema subhana, fi jannatin mukramun, atawaweka katika pepo hali ya kuwa wamekirimiwa. Ay awsala Allahu lahum min alkaramati wan-na'im al-muqim ma yashtahihi al-anfus, ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa hum fiha khalidun. Qalahu as-Sa'di rahimahullah. Ayuha an-nas ibadallah, amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana, yeyote yule ambaye atasali sala yetu, wastaqbala qiblatana, na akakielekea kibla chetu, wa akala dhabihatana, na akala vichinjwa vyetu, fadhalika almuslim alladhi lahu dhimmatu Allah wa dhimmatu rasulih fala tukhfiru Allah fi dhimmatihi. Angalia maneno ya Rasuli alayhi salatu wassalam akitubainishia kwamba hii swala ndiyo nembo ya Uislamu. Asiye na sala hana nembo ya Uislamu. Ili uwe na nembo ya Uislamu uwe na sala. Man salla salatana, yeyote atakayesali sala yetu akaisali kwa yale aliyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wastaqbala qiblatana, na akakielekea kibla chetu, lakini kadhalik akawa hawakufurishi Waislamu, akawa anakula vichinjwa vyao, wa akala dhabihatana, na akawa anakula vichinjwa vyetu, kwa kujitakidi yeye ni mmoja katika hawa ambao ni halali kula vichinjwa vyao, akala vichinjwa vya Waislamu. Fadhalika almuslim alladhi lahu dhimmatu Allah wa dhimmatu rasulih, huyo ndiye Muislamu wa kweli ambaye atapata amani ya Allah, ambaye atapata amani ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana maasumu dam wal mal, itakingwa damu yake isimwagike, itahifadhiwa mali yake huyo. Kwa nini zitakingwa mali na damu? Amesali sala yetu, ameelekea kibla chetu, amekula vichinjwa vyetu. Huyo ni Muislamu aliyepaswa na dhima ya Allah na dhima ya Rasul alayhi salatu wassalam. Fala tukhfiru Allah fi dhimmatihi, basi msivunje haki za Allah mkavunja dhima yake na dhamana kwenu. Anabainisha Rasul alayhi salatu wassalam katika hii hadith kwamba swala واستقبال القبلة وأكل من ذبيحة المسلمين من شعار المسلمين, ni miongoni mwa nembo za Waislamu. Hana Uislamu asiyekuwa na haya. Ayuha nnas ibadallah, sala ni katika mwenendo wa uongofu aliyoekewa Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ametaja al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj hadithi ya sahabi al-jalil Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema Ibn Mas'ud, man sarrahu an yalqa Allah ghadan muslima falyuhafiz ala haula'i as-salawat fa inna Allah shara'a linabiyikum sunan al-huda wa innahunna min sunan al-huda walau annakum takhallaftum ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. Angalia maneno ya Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, anasema radiyallahu ta'ala anhu, yeyote ambaye atapendezwa kwamba kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala akakutana na Mola wake akiwa ni Muislamu sahihi, azihifadhi hizi swala, achunge juu ya hizi sala hizi. Anayetaka salama ya Uislamu wake kwa Allah siku ya Kiyama, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema achunge kunako hizi swala. Pale watakapolingana wenye kulingana, waadhini wakatuita katika swala, chunga hizi swala, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika sharia alizomwekea nabii wenu Ni hizi swala, akazijalia hizi swala ni katika sunanil huda. Hivyo basi, lau kama nyinyi mtakuwa mnasali majumbani mwenu kama anavyosali mnafiki huyu nyumbani kwake, mkaacha kuhudhuria jamaa misikitini, basi nyinyi mtaacha mwenendo wa mtume wenu, na mkiacha mwenendo wa mtume wenu mtapotea. Anatubainishia katika hii hadithi kwamba Muislamu wa kweli ni yule ambaye anashikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kujisali sala katika buyutullah, nyumba za Allah, almasajid, misikiti ya Allah ambayo imeasisiwa ala qaidati taqwa wa qaidati sunna. Anasema subhana, afaman assasa bunyana lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawm ahaqqu an taquma fihi fihi rijal yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ayuha an-nas ibadallah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi mazuri wale ambao wataichunga sala na kuipenda sala na kuisali kama alivyofunza Rasul alayhi salatu wassalam. Imekuja hadith ametaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, yaqulu nabiyuna alayhi salatu wassalam, man amana billahi wa rasulihi wa aqama as-salah wa sama Ramadan kana haqqan ala Allah an yudkhilahu al-janna. Angalia nafasi ya sala katika Uislamu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidi muumini yule ambaye atatekeleza imani, atatekeleza ufuasi wa kweli kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man amana billah wa rasulihi, atakayemwamini Allah akamwamini Mtume alayhi salatu wassalam, wa aqama as-salah, akasimamisha sala, wa sama Ramadhan, na akafunga mwezi wa Ramadhan, kana haqqan ala Allah, imekuwa ni hali ya uwajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba atamuingiza peponi, wajibu aliojiwajibishia yeye subhanahu. Hakuna wa kumwajibishia Allah, bali ni wajibu ambao anajiwajibishia yeye mwenyewe. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni wajibu juu yetu kuwanusuru waumini, amejiwekea mwenyewe subhana. Muamini Allah, swali swala tano, funga mwezi wa Ramadhani, ni wajibu aliojiwekea subhana ya kwamba atakuingiza peponi. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wale ambao watasimamisha sala, lakini kadhalika ametoa makemeo makali kwa wale ambao wataacha sala, watazipuuzia sala, hawatazisali sala katika nyakati zake. Yakulu rabbuna jalla fi ula wa 'azuma fi 'ali samaa fakhalafa min ba'dihim khalf adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Anasema subhana, wakaja baada ya kizazi hicho chema, kikaja baada ya kizazi hicho chema kizazi kibaya ambacho adaa'u salata, kimepoteza sala, hawana sala wa kusali, hawana sunna wala faradh, hawana sala ya kumwabudu Allah subhana. Wattaba'u shahawat, wakawa wanafuata matamanio ya nafsi zao. Watu wabaya hawa waliokuja baada ya watu wema, fasawfa yalqauna ghayya, watakuja kukutana na ghayya, ay adhaban wa khusranan wa halaka, watakuja kukutana na hasara, watakuja kukutana na maangamivu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, ametaja al-Imam Muhammad ibn Abi Bakr المعروف بابن القيم الجوزية عليه رحمة الله تعالى katika kitabu الصلاة Athar ya Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, fasalatuna akhiru dinina wa awwalu ma nus'alu anhu ghadan min al-a'mal yawm al-qiyamah, falaysa ba'da dhahabi as-salah islamun wala din. Swala zetu hizi Imam Ahmad ibn Hanbal ad-Duhli al-Marwazi al-Baghdadi, mwanafunzi wa Imam Shafi'i, anasema haya maneno rahmatullahi alayhi, swala zetu hizi akhiru dinina, ndiyo jambo la mwisho katika mambo ya dini yetu. Yatakosekana yale, yatakosekana yale, ikija kukosekana swala basi tamati imefika kwa mtu. Fasalatuna akhiru dinina, swala zetu hizi ndiyo jambo la mwisho la dini yetu. Wa awwalu ma nus'alu anhu ghadan min al-a'mali yawm al-qiyama, na ndilo jambo la mwanzo ambalo tutaulizwa kwalo siku ya kiyama katika amali zetu. Anasema falaisa ba'da dhahabi as-salah islamun wala din, baada ya kuondoka swala elewa ya kwamba hakuna dini wala hakuna Uislamu. Wanasemaje wale wasiosali? Wanasemaje wale wasiosali juu ya maneno haya ya al-Imam al-Azim? Wanayapi ya kusema tariku sala ambao tunaishi nao katika majumba, tunakaa nao katika makazi na shughuli zetu, hatuwakumbushi au tunawakumbusha, wanatoa nyudhuru, a'dhar shaitania, nyudhuru za kishetani. Na maneno haya Ahmad yanasapotiwa na aya za Allah. Maneno haya Ahmad hutiliwa nguvu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya Ahmad yanatiliwa nguvu na kauli za ahlul ilm as-salaf wal khalaf. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din wa nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Kama watatubu juu ya shirki zao na madhambi zao, wa aqamu as-salah, wakasimamisha sala, wakitubu juu ya madhambi yao na shirki zao, wakasimamisha swala, wakatoa zaka wenye uwezo, fa ikhwanukum fi din, hao ni ndugu zenu katika dini. Mafuhumu ya aya hii kwamba hatuna udugu na asiyeswali. Mafuhumu ya aya hii hatuna udugu na asiyeswali. Bali amepokea al-Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhuma قال, amesema Jabir, sami'tu Rasulullah, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufr tarku as-salah. Tofauti iliyopo baina ya mtu yeye na kuingia katika ushirikina au yeye kuingia katika ukafiri, kizuizi kilichopo baina ya mtu huyu kutumbukia kwenye bonde la shirki, kutumbukia kwenye dimbwi la kufuru, ni kule kuacha kwake kuswali. Basi anayetaka asiingie katika shirki, asiingie katika kufru, aswali. Asiyeswali ni mushrikun kafir. Bali ametaja Imam Ahmad katika Musnad na wametaja Ahlus Sunan hadithi ya as-sahabi al-jalil Buraida ibn al-Husayb radiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina yetu na wasiokuwa sisi ni swala, atakayeacha swala amekufuru. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Bal kadhalik Amesema Abdullah ibn Umar katika athar aliyoitaja al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Awsat bisanadin sahih, man lam yusalli faqad kafar, asiyeswali amekufuru. Haya maneno ya sahaba Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Ayuha an-nas ibadallah, ametaja al-Imam Malik katika Al-Muwatta maneno ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, anasema la hadha fil islam liman taraka as-salah, la hadha fil islam liman taraka as-salah, hana fungu katika Uislamu yule ambaye ataacha kuswali, hana fungu lake katika Uislamu. Maneno ya Umar Amirul Mu'minin, Umar al-Faruq al-Akbar radiyallahu ta'ala anhu, ameyasema haya maneno ile siku ambayo ameamshwa ili asali salatu al-fajr, ikiwa jana yake alichomwa na silaha yenye ncha kali, amechomwa kwenye tumbo lake mara tatu. Anaamshwa aswali, anaswali akirukuu akisujudu kwa Allah, huku damu zinamwagika. Kisha akasema la hadha fil islam liman taraka as-salah, hana fungu katika Uislamu mwenye kuacha kuswali. Angalia mazingira aliyokuwa nayo, angalia anayosema Amirul Mu'minin. Ayuha nas ibadallah, bali ametaja al-Imam Tirmidhi katika jamii yake athar kutoka kwa at-tabi'i al-jalil Abdullah ibn Shaqiq al-Uqayli rahimahullah, anasema kana ashabu rasulillah la yarawna shay'an min al-a'mal tarkuhu kufrun ghayra as-salah. Huyu ni tabi'i, ni mwanafunzi wa masahaba Abdullah ibn Shaqiq al-Uqayli rahimahullah, anasema walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna jambo ambalo wanaonelea wao kuliacha kwake jambo hilo ni ukafiri kama vile swala. Ametaja al-Imam Tirmidhi katika Jami'. Ayuha nas ibadallah, Allah Allah na sala, kwa kuwa maneno ya sala yalikuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi anakata roho, alikuwa akisema as-salata as-sala wama malakat aymanukum, sala, lazimianeni na sala, lazimianeni na sala, na mkae vyema na vile ambavyo mmemilikishwa kwa mikono yenu ya kuumeni. Katika hadithi nyingine anasema mpokezi, imma ni Ummu Salama au ni Jabir, kwamba mpaka maneno hayana sauti, sauti ya katika hatusikii, lakini bado mdomo wasema maneno yenye ishara, anatuambia as-salata as-salah wama malakat aymanukum. Ayuha an-nas ibadallah, sala ina faida nyingi kwa Muislamu. Wamezitaja ahlul ilm katika hizo kwamba sala tanha anil fahsha'i wal munkar. Atakayesali sala vilivyo, sala yake itakuwa ni msaada kwake, itamkemea kutokamana na machafu na maovu. Anasema Rabbuna jalla fi ula, utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Nasimamisha sala ewe Muhammad, hakika ya sala hukataza maovu na machafu, machafu na maovu. Bali sala ni sababu ya kusamehewa madhambi, kama ilivyokuja hadithi aliyoitaja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka as-sahabi al-jalil Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, anasema sami'tu Rasulullah, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yaqul, akisema mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam kwamba yoyote yule ambaye kwamba ataswali vyema kabisa, basi swala yake hiyo itamfutia madhambi yake.
Kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, swala yake hiyo itakuwa ni kafara ya madhambi yaliyotangulia. Illam yu'ti kabiratan, kama huyu aliyesali hakufanya madhambi makubwa atasamehewa madhambi yake madogo. Wadhalika dahra kulla, na hilo ni mwaka mzima. Fadhila za sala. Na ndio maana as-salaf walikuwa wakipupia juu ya kuitekeleza swala yenye faida hizi kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith aliyoitaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Malik ibn al-Huwairith, anasema wasallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. As-salaf al-awwal, masalaf wa mwanzo walikuwa wakipupia kutaka fadhila za sala, kuswali sala kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, hadathana Abd al-Razzaq, ametuhadithia Abd al-Razzaq qala, amesema Abd al-Razzaq, ahlu Makkah yaquluna, wanasema watu wa Makkah kwamba Ibn Jurayj akhadha salata min Ata. Ibn Jurayj ameichukua sifa ya sala kutoka kwa Ata ibn Abi Rabah, wa akhadhaha Ata min Ibn Zubair. Ata ameichukua ile sifa ya sala kutoka kwa Abdullah ibn Zubair, wa akhadhaha Ibn Zubair min Abi Bakr as-Siddiq. Abdullah ibn Zubair ameichukua sifa ya sala kutoka kwa babu yake Abu Bakr as-Siddiq, wa akhadhaha Abu Bakr as-Siddiq min an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Na Abu Bakr as-Siddiq ameichukua sifa ya sala kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, kisha akasema Ahmad bin Hanbal baada hii riwaya, ma raaitu ahada ahsana salatan min Ibn Jurayj, sijapata poona yeyote ambaye aswali swala vizuri kama Ibn Jurayj. Kwa nini? Kwa kuwa alikuwa akiswali swala kama alivyonukuliwa kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Anaswali sala juu ya misingi ya sunna, min at-takbir ila at-taslim, kuanzia takbira mpaka kutoa salamu, anachunga swala yake ifanane na sifa ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal Anas ibn Malik, Anas ibn Malik as-sahabi al-jalil, anasema kama alivyonukuu al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Anas, anasema inni la alu an usalli bikum kama kana Rasulullah au kama kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli bina, mimi sitofanya mapungufu abadan kuwaswalisha nyinyi, bali nitakuswalisheni kama tulivyokuwa tukiswalishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwanafunzi wake ambaye ni Thabit al-Bunani anasema wa kana Anas yasna'u shay'an la arakum tasna'una, anawaambia wenzake katika imma matabi'in au atba'u tabi'in. Anas aliyesimulia masimulizi haya kutoka kwa Rasul kwamba hafanyi mapungufu kuwaswalisha wao, swala yao ikawa inafanana na sifa ya swala ya Rasul alayhi salatu wassalam. Anas huyo alikuwa akifanya mambo katika swala siwaoni nyinyi mkiyafanya. Kana idha raka, kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i intasaba qa'ima, alikuwa Anas anapoinua kichwa chake kutoka katika rukuu, intasaba qa'ima, hulingamana sawa kwa kitambo kirefu akiwa amesimama wima kabla ya kwenda katika sijda. Nyinyi hamfanyi hayo leo hii. Wa idha rafa'a ra'sahu min as-sajda makatha, na anapoinua kichwa chake Anas kutoka katika sijda akakaa kile kikao baina ya sijida mbili, makatha, hutulizana, hata yaqula alqailu qad nasiya, mpaka msemaji anasema kwenye nafsi yake Anas amesahau.
Kinachofuata baada ya hapa amesahau, lakini hajasahau ni yale maneno yake kwamba nawaswalisheni kama tulivyoswali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala hii yenye kuswaliwa kwa utaratibu huu ndiyo ambayo itakuwa na manfaa na mwenyewe. Bali as-salaf al-awwal walikuwa wakali kwa wale wote ambao wanakiuka sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametaja al-Imam as-Sam'ani katika al-Ansab akiwa anamzungumzia Abu Bakri Muhammad ibn an-Nadr ibn Salama ibn al-Jarud al-Jarudi rahimahullahu ta'ala, ambaye ni mmoja wa wanafunzi wa Ishaqa ibn Rahuya. Anasema Abu Bakar alimwona mtu anaswali akamwita, na alikuwa ni Abu al-Abbas al-Kawkabi, akamwambia shi'aruna an narfa'a aydiyana fi as-salah fa in rafa'ta yadayka wa illa fala tashabna. Angalia walipokuwa wakali as-salaf juu ya mambo ya sala. Nembo zetu sisi, shiari zetu sisi ahlu sunna, ahlu alhadith, shiari zetu sisi tunainua mikono yetu kipindi tunaswali. Takbira kuhirimia sala wainua mikono, ukienda kurukuu wainua mikono, ukitoka kwenye rukuu kuja kwenye itidali wainua mikono, ukitoka kwenye rakaa ya pili kuja kwenye rakaa ya tatu wainua mikono. Shiaruna an narfa aydiyana fi salah, hii ndiyo shiari yetu, hii ndiyo nembo yetu. Ya imma uinua mikono yako uwe salama, au uache kufanya hayo usisuhubiane na sisi. Na huyu ni Sheikh Abu Bakri Muhammad ibn an-Nadr ibn Salama ibn al-Jarud katika ulama al-hadith. Kwa hiyo yuko radhi amfukuze mwanafunzi kwamba kwa nini haendani na mafunzo ya swala katika mambo kwamba hata kama sio ya wajibu, kuinua mikono si wajibu, lakini bado kwa nini umkiuke Rasul? Yani sawa sio wajibu, kwa nini wamkiuka Rasul sallallahu alaihi wasallam? Hivi jinsi walivyokuwa wakali. Ayuha nasu ibadallah, ya kusema juu ya swala ni mengi, lakini tufahamu kwamba asiyesali ahlul ilm wametoa kauli kali juu yake kwamba ni kafir. Haifai kula kichinjwa cha asiyeswali, haifai kula kichinjwa cha asiyeswali. Na ikitokea amekufa haoshwi wala hakafiniwi wala haswaliwi wala hazikwi katika makaburi ya Waislamu wala harithiwi na watoto wake Waislamu. Walhamdulillahi rabbil alamin.